Simba sio kama improve, Yanga ameshuka. Yaani unajua kuna vitu watu wanashindwa kuviweka sawa. Hivi tuanze taratibu. Simba sasa hivi ana sare ngapi katika ligi?
Shakwa nyingi sana.
Sasa je, kama katoa sare na Dodoma Jiji tuseme kwamba Simba ameimprove kwa kutoa sare na Dodoma Jiji? Maana Simba bado uzao uko chini. Na siku zote tunakuwa na maka unasema kwamba tangu ameingiza usajili mpya Simba imeimprove. Ukiangalia sare nyingi zimetoka katika usajili mpya huu. Sio unakimbia kimbia tu anapoteza poteza nafasi unashangaa sare imekwenda. Umira kimbia vipi wewe unashangaa sare. Sare. Unasemaje imeimprove? Sasa tuseme kwamba Maka anapiga hesabu kutoa sare na Simba. Anasahau kwamba sio kwa sababu si Maka Simba na Yanga hii si sare si ni mbili katika ligi. Sasa hivi si nani Yanga Simba na sare ngapi? Sikaribia sijui 7 sijui 8 sijui sasa hivi pamoja na kufungwa. Unasemaje kama imeimprove kutoa tu sare na Yanga? Ah, wengine walikuwa wanakufunga huko nyuma na hao ambao wanatoa nao sare wengine nyuma. Kwa hiyo utakuwa kwamba hii Simba ilikuwa ni iko chini zaidi ya Mtibwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio imeinuka inuka kidogo inajikongoja kongoja katika ligi. Ni vitu ambavyo vya kutokufikirika tu kiakili. Yaani yule alichokuja kuchukua zake, yeye amechukua ile misimu mingapi ambayo kuna pigwa pigwa ile misimu sita tulopigwa ile, ndio anakuja kuiunganisha sasa hivi, lakini anashindwa kuiangalia kwamba hii timu haija improve kwenda kokote. Hivi hii Simba msimu unaweza kufanya na Simba msimu uliopita. Sababu Simba msimu uliopita imeimprove na ndio maana bingwa alikuwa kupatikana mwishoni. Lakini hii sasa hivi tayari ushajua bingwa nani. Huwezi kumzuia wewe. Unamzuia kwenye nini? Labda uende akiwa anacheza kwamba uende ukawa unaiba mipira. Ikitaka kuingia golini unaichakua, ikitaka kuingia golini unainyakua, labda hivyo. Labda watengeneze mazingira hayo kwamba marefali wote hata magoli ya halali ya Yanga wao na yakatatu, yakiingia na yakatatu, yakiingia na yakatatu. Labda ndio hivyo unaweza Simba wakawa bingwa. Lakini kama hakuna kwamba twende kila mmoja acheze make nimemsikia anasema kila mmoja acheze mechi zake tukutane TFF. Atabaki kuwa mshindi wa pili tu. Hakuna namna. Na mimi namuelewa Ahmed. Unategemea atazungumza nini? Sababu ndo kazi iliyomleta pale Simba, kuweka hali sawa. Wewe unafikiri atakwambia kwamba ubingwa nani? Ubingwa hatupati? Hawezi kukwambia hivyo, atakwambia ubingwa upo tu. Anakuaminisha kwamba ubingwa upo. Sasa wewe unatakiwa kutumia akili yako tu kutakujua kinachokizungumza ni sahihi au analisha matango poli. Sasa wewe mwenyewe ukiwa na akili yako unatakiwa uchanganue. Lakini kama utakuwa na akili ya nani ya mediali kwamba tu ubingwa bado upo, tukutane sio TFF, sio tumeimprove kwenye nini? Yaani kumprove ni kule unapiga goli mbili, mtu anakuja anazinduka usingizini anazirudisha, afu bao anakukosa kwa sababu yake tumekosa, maana ilitakiwa zitoke 2-4. Angalia ile mlikwenda kamlambisha nani mchanga ule chini, akalamba nyasi ikapigwa cross, Pacome kachelewa kufika. Iangalie nyingine ya Dube ile.
Na nyingine wanasema umenyimwa penalty sijui pale.
Pale penalty ilikuwa hakuna. Unajua kuna vitu vingine sio tunatengeneza tengeneza. Kwa sababu ile kitu wao wameangalia mkonga. Sawa? Refari wakati anapiga filimbi ametoa kabisa wazi kwamba mguu laki kisheria ile ni kosa. Kwamba mguu wa kichwa wao unapeleka mguu na tayari umeonyesha nini? Mchumu yako. Ni faulu tu ya wazi. Sasa kwenye kona zake chini, kwa sababu hakuna steme ile steme, unajua kwamba mnapokuwa kwa ile pap, kwa mfano kuna moja ilitokea kule, mchezaji wa Simba kuna mmoja alilalamika sana. Akaisi yeye ndo kachezewa faulu. Lakini kumbe yule nani yule huyu mkongo yule mkongo wao beki wao yule alimzidi mbio kidogo, alafu akatanguliza mguu wake mbele. Huyu mchezaji wa Simba akaja akaingia kwenye ile mguu. Kwa hiyo wakaenda zake chini wote, kwa sababu balance ikakosekana, wakaenda wote chini. Ikaonekana wa Simba kaumia, huyu wa Yanga kaumia. Boka yule. Sawa? Faulu ikapigwa kuelekea kwetu. Mchezaji wa Simba akanyanyuka akawa analalamika, lakini kuja kurudia kaonekana kwamba huyu wa Simba ndo ameenda amepiga Mguu kwa nini? Kwa sababu alimzidi mbio kidogo akautanguza mguu wake mbele, huyu wa Simba kaja akaupiga. Kwa hiyo kwenye kupiga watu wamekosa balance. Ukishakosa balance lazima muende chini. Sasa wale walichokiangalia baada hao wamekosa zake balance, wakati anakosa zake chini, mikono sio zake hivi. Huyu naye kaja kaulalia mkono, kakutana kwenye konga lile. Wameenda sasa wale wanafsiri unaona konga lile. Sasa wanategemea kwamba huyu anaanguka na huyu anaanguka. Sio enda kuangukiana. Sasa kwenye kuangukiana yule katanua mikono iko zake hivi, kwa hiyo yule kaenda kuangukia zake humu. Wakaona zake chini akamwambia kwa pena, lakini tunaangalia faulu ya kwa ile ambayo imeanza kutokea ndio tunaanza kuiangalia kwamba, na alipofika akupepesa macho akasema mguu umenyanyuka, na huyu kishaenda kuingiza kichwa, na kuingiza kichwa akakosa balance, kwa sababu aliingiza kichwa mpira sikaokoza, akakosa balance. Anakwenda zake chini na wewe ndio unakuja na mguu wako na huna balance. Anakwenda kuingiza zake bana, anakuta mkono uko zake juu papu, na mtu anakwenda nao kaja kaliingia konga lile. Sasa lile wao wanarudia kwenye ile konga, lakini hawakuangalia huku nyuma kabla hili konga kutokea hivi kuna nini kilitokea kwanza, kwa sababu pale walikosa wote balance. Huyu akaja akaenda zake chini, wakati huyu anakwenda zake chini, naye akaja akafuata zake juu, akakutana na kitu kimekaa zake hivi akakiingia. Umeona, sekunde ile ile ikafanyika tena faulu kidogo kama pale, ikapigwa zake filimbi kama mpira uelekezwe Simba. Na ndani ya sekunde hiyo moja ambayo imetoka kufanyika huko, akasema hamna kitu viwezeke hapa, akasema hiyo ipo, twende. Kwa naye pia na ndio maana mimi niliwaambia hata watu mapema, hawa marefari ambao mnasema sio wameimprove na kuna kombe la dunia, kwao kwa hawaaminiwi. Yaani dabi za kwao hawaamini kuzichezesha. Wewe unakuja kumleta zake, maana yake hawa ni wala rushwa. Alafu nyinyi msije mkajidanganya eti kweli eti wakija Tanzania hawapewi, sio kweli. Unaona huu ujinga ambao unaendelea pale TFF kwa kujifanya si Simba hawa ya, kwa sababu TFF kuna vipande Simba vipande Yanga, na ndio wanaleta waamuzi. Kuna watu wa Tanzania watumie akili tu. Hivi kweli mwamuzi haya tufanye kalia ndo ana maaba maaba na Simba, naye ndo enda kuchukua mwamuzi anamleta zake hapa. Atashindwa kumwambia bwana Mangungu na mwenzake, bwana mwamuzi tumemleta yuko hoteli fulani. Tuzungumze tu kweli. Atashindwa kumwambia kwa mwamuzi tumemleta, kama mnaweza kwenda kuongea ndiye mkaongee naye. Yaani swala la rushwa hilo haliwezi kuepukika. Sisi tunaona si vizuri. Yaani labda sijui labda ukamchukue Mungu huko mbinguni umlete aje ndio anaweza asichukue hiyo rushwa. Lakini waamuzi hawa mbona wanawaleta wote wanafikika kirahisi. Na ndio maana jana kuna tunaona watu walikuwa wanalalamika, sio walikuwa kuna offside, haikuwa offside. Huyu si ilikuwa sijui nini ile rafu ile ilikuwa ni kadi nyekundu. Bado wanaendelea wamelalamika mechi ya nani na hii bado pia wameendelea kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu hata hawa marefari ambao mnawaona nao ni binadamu, na wao wamekuja kutafuta fedha. Kwa sababu huwezi kumtoa kule ukasema kaja kucheza kwa hisani. Maana yake atakuwa wamekubaliana shilingi ngapi kiasi fulani, ndege analipa nani, tulipa sisi, hoteli analipa nani, tulipa sisi, vya kiasi yangu kiasi. Sasa kama atambaa milioni 5 akafika hapa bwana nani akasema bwana yuko hoteli fulani. Watu wakafika pale kwenye ile hoteli wakaongea, tuna 10 nyingine. Alafu kwamba ukishachezeshwa ukiwanyonga tu wala ukiondoka ufungiwi kokote. Atashindwa kukunyonga. Sasa twende taratibu sasa hapo hapo sasa. Tumetumia milioni 5 labda kumlipa refari. Sawa. Tumempa hoteli nzuri ya kulala. Tumemkodia ndege, tuchanganye sasa kwamba baba anaweza kaba ikawa almost hapa ikafika kama milioni 10 kwa refari mmoja. Kwenye hii dabi tukachukua milioni 10 tukampa Kayoko. Sisi ndio chama cha maamuzi Tanzania na tunayo. Kwa sababu kama unaleta mgeni maana tunayo. Tunachukua milioni 10 bwana Kayoko, milioni 10 hii nenda kaishe dabi, hatutaki mambo ya kipumbavu. Usiharibu ile dabi. Malazimeni wale nao nadhani watakuwa wapo kwenye milioni 7 8. Tunawachukua vile vibendera wale wale nao na bwana 7 ya kwako, 7 ya kwako hii, tunakwenda kwenye mechi. Na tuwatangazi. Sisi tuna vizuri, hatuwatangazi siku moja, yani manake mechi ni kama kesho, tunawatangaza usiku wa leo. Kumi kumi zenu hizo hapo. Sehemu yenu ya kulala hii hapa. Wewe unafikiri wachezeshi vizuri?
Watacheza
Sasa kama unaenda kumlipa 300,000 kama mechi ya kawaida, halafu Simba au Yanga wamepeleka milioni 8, asiharibu mechi kwa nini? Yaani mimi mtu akija kuniambia Tanzania hakuna waamuzi, sio kweli.
Na ukitaka kujua waamuzi wapo. Unajua mimi siku zote watu wafuata, unajua watu wanafuata maneno ya watu. Kazungumza nani? Kazungumza Jemedari. Kazungumza nani? Hansi. Mchambuzi mkubwa huyo, anajua huyo. Lakini sasa kumbe yule huwa anawalisha matango kwa sababu naye afanye utafiti, lakini mimi ndo nakwambia mimi nafanya utafiti. Hizo mechi zote sema sio Simba na Yanga mpaka zingine wanavurunda tu. Hebu nenda kaangalie kama anacheza Mtibwa na JKT sio anavurunda. Hebu nenda kaangalie kwamba je, anavurunda pande zote au pande mmoja. Nenda kachunguza tu hizo mechi. Ukisema bwana mechi ile aliharibu, nenda kaiangalie alikuwa anapendelea timu gani. Tuliwahi kuchezesha, waliwahi kulalamika wakasema mechi moja pale Tanga, mechi 9 kachezesha mwamuzi huyu, na zote kila ukienda pale wananyongwa. Yaani ukifika pale unakufa. Mwamuzi huyu yeye sheria 17 ziko upande huku tu. Huku kwingine huku sheria 17 hazijulikani, yani hajui. Yaani kutafsiri sheria 17 kwenye timu nyingine hajui. Ila kwenye timu nyingine anajua kutafsiri sheria 17. Ila kwenye timu nyingine hajui. Anakosea. Sehemu ambayo hataki kutoa penalty anatoa. Ukija kuuliza mambo ya kibinadamu anakakosea bwana. Hajui kutafsiri vizuri. Mbona huku hatoi hiyo penalty kama hajui kutafsiri vizuri? Huku hakuna offside akwambia offside. Aya, mbona huku offside hakuna, mbona asemi offside? Maana yake anajua anachokifanya, kwa sababu tayari hata hizi timu ndogo na zenyewe pamoja hazina hela nyingi, lakini na zenyewe pia huwa zinaonga. Leo hii sio nasema Kayoko hafai. Mwambie bwana Simba, mechi yako na Dodoma Jiji tunachukua mwamuzi kutoka zake nje, uone kama watu hataandamana pale. Kayoko kwenye mechi ya Simba na Dodoma Jiji anafaa, ila atakuwa hafai na Yanga. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye hizi mechi zingine Simba wanamfeva, Yanga marefali wanamfeva. Yaani kwenye hizi mechi zingine wachezesha humu humu ndani wanajua. Kwa sababu tunafuata faida sisi. Ila ikija Simba na Yanga, kwa sababu hawa marefali wana kadi za Simba na Yanga. Tukisema tumtafute refali ambaye hana kadi ya Simba au ana mapenzi na Simba au ana mapenzi na Yanga nchini kwetu hayupo. Ndio tuchukua uamuzi kutoka. Lakini kwa sababu humu ndani huyu Kayoko mapenzi yake ni ya sisi, basi mechi zetu zitukutana Mtibwa achezeshe yeye. Kwa sababu tuna hakika kutokana na mapenzi yake kwetu sisi, wale Mtibwa tutawanyonga, hata penalti ya uongo tutapewa tu. Hapa refari anajua iko safi, tutaweka pointi 3. Ila sasa haya tunakuja sijui ndo Mchuya sijui yule wa Yanga sijui, maana naye anacheza mechi za Yanga sijui yule sijui ni Mchuya sijui nani Mwichumu sijui yule. Yule Yanga hawezi kumkataa kwenye mechi na Mtibwa, kwa sababu yule akicheza mechi Yanga na Mtibwa, tegemea Mtibwa kufa tu. Hata awe mkali kiasi gani, fikira katu atamnyonga tu ili Yanga apate matokeo. Lakini Mwichumu akitaka kucheza mechi ya Simba na Yanga, Simba hawamtaki. Kayoko wale Yanga wanakuambia yule Simba yule, achezeshi mechi yetu yule, atatunyonga sisi. Na ndio maana unakuta mechi nyingi ambazo walikuwa wanalalamikia Simba, unakuta penalty sio kama ajui, anaiona kabisa ni penalty, anasema hamna kitu. Kwa nini anasema hamna kitu? Kwa sababu kuna kitu anakifiri kwenye moyo wake kwamba niweke penalty, Yanga itafungwa, ikifungwa mimi nafsi yangu, roho yangu itakuwa na makini. Hapa tayari kuna kamzigo kingine kako. Yaani ukiangalia kwamba ana mahaba, afu ana kamzigo kingine kako mfukoni. Kwa hiyo kanamuongezea motisha.
Bwana Feruzi, tumalizie na hili. Simba bado wanayo nafasi, wanaweza, kuna kombe lingine la CRDB. Pengine kwa kweli unazungumzaje, wajikite kuelekea katika mashindano hayo, pengine wachukue hilo kombe?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hata kombe ile pia mimi siwaoni. Shua nakwambia kweli. Na tabia ya wachezaji wakubwa huwa wanapenda kucheza kikubwa. Tabia ya wachezaji wadogo huwa wanapenda kucheza kidogo. Ndivyo jinsi ilivyo wachezaji wa Simba. Yaani ni wachezaji ambao sisi tunawatafsiri kama ni wachezaji wakubwa, lakini ni wachezaji wenye tabia. Yaani ni wachezaji ambao wana tabia wachezaji wadogo. Hawana tabia wachezaji wakubwa. Na kama wamo ni wa kuwahesabu mle Simba.
Ukifuatilia hata ile kocha mwenyewe ni kocha mwenye tabia ya timu ndogo ambaye ameletwa kwenye timu kubwa. Ile benchi tunavyoliona lile ni benchi lenye wataalamu wenye tabia ya timu ndogo na sio timu kubwa. Sifa za kocha wenye tabia ya timu kubwa huwa wanawini matokeo. Sifa yenye timu ya wachezaji wenye sifa ya kuwa kwenye timu kubwa huwa wanatumia fursa pale wanapoona kwamba kuna madhaifu katika timu pinzani. Simba kwa wachezaji wa Simba hilo lioni, ila watu wengi wanawaona wale wanavyokuwa wanakimbia kimbia tu, lakini sifa ya kumpima mchezaji unatakiwa muangalie ndani ya dakika 90 kafanya nini, sio tu unamwangalia kwenye tukio moja kwamba kapiga tikitaka kafunga goli. Ukitoa goli, nini alikuwa na ofa uwanjani? Ameisaidia vipi timu yake kuhakikisha kwamba haipotezi? Anaweza akafunga goli ambalo sasa hivi wanasema si ni bora lile goli lake, maana itakuwa ndio goli bora lile. Sina imani kama kuna lingine zaidi ya lile, ndio kitu ambacho labda atakuwa ameibuka nacho katika msimu huu. Lakini baada ya hapo anaisaidiaje timu kuhakikisha kwamba zile goli zinabaki kuwa salama, timu inaondoka na pointi 3. Ukija utakuta mtu akwambia kafanya kila kitu. Kipi? Mchezaji kufanya kila kitu maana yake ni kuhakikisha kwamba analinda matokeo yaliyokuwepo. Kwa mfano, kuna watu leo nilikuwa najaribu kuweka changamoto, kuweka challenge nao. Wanakuambia hata Yanga nao wana akili. Nikauliza swali, wakati wanatogubika mara 6 mfululizo, unataka kuniambia wachezaji wa Simba walikuwa hawana akili au ulikuwa unafikiri Yanga walikuwa wanacheza peke yao uwanjani? Maana game plan ya Yanga, ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa kuliko game plan ya wachezaji wa Simba, ndio maana walikuwa wanatuwini. Tumeshapata matokeo, ilitakiwa sisi wachezaji wetu game plan yao, uwezo wao wa akili, uwezo wao wa kitimamu ya kimwili wawe zaidi ya hawa wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga wajue kwa kwamba hawa Yanga tumeshatangulia goli 2 na katika misimu yote iliyopita wamekuwa wanatusumbua, lakini ukiacha hilo pia tunafukuzia ubingwa. Sisi tunaelewa vizuri kwamba tunafukuzia. Sasa kama tunafukuzia ubingwa, nini tunataka kufanya? Tupambane kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba pointi 3 hizi tunazilinda zinabaki. Wachezaji kama wangekuwa wanacheza kikubwa, maana yake wangekuwa wanacheza katika akili zao wakiwa wanafikiria kubakisha pointi 3 nyumbani. Wallahi na kwa pia zile goli zingesingerudi. Lakini kwa sababu ni wachezaji wadogo wenye akili ndogo, wamecheza kidogodogo, wamecheza kitotototo, matokeo yake zile goli zimerudi, na mwisho wa siku tukaa sisi tunaomba bora mpira tuishe, maisha mengine yaendelee. Si unaona vizuri? Sasa katika vitu vile lazima tufike zake hatua kama tukubali. Ndio maana mimi nakwambia kocha ile kile nikimwangalia hamna. Wallahi nakwambia ni sawa, ni kocha ana vyeti sikatai. Lakini pale Simba kama watu washtuka kumuondoa yule, wakafanya safu tena upya. Sheke, msimu utakuja kuanza group stage tunaishia tu hapo pembeni. Wachezaji ni hao hao, naona ambao tunasema wameza kwa sababu namba wamezaliwa upya. Yaani yule Chama pale alipo kishazeeka mapafu hakuna. Tunasema kazola zake upya, anapigwa debe kwamba sasa abakishwe pale Simba ili aendelee kucheza. Wakati wanategemea mwakani eti ufike nusu finali klabu bingwa, lakini uchukue kombe, huwezi kulibeba. Na ukiniambia sasa hivi nafasi ipo, sisi nafasi hatuna. Nielewe mimi ninavyokuambia, sisi nafasi hatuna. Tena sasa hivi zitakuja kufikia kipindi utakuja kuambiwa wanapangwa pangwa watoto kwenye huku nani kombe la shirikisho, utakuja kupangwa watoto huku eti kisa kwamba tunapumzisha hao wengine tuendelee kupambana kwenye ligi. Yaani amini hiki ninachokuambia, utakuja kuona kina Mwenda, si tunakuja sisi ndio tunacheza na kombe la nani ile. Utakuja kuona kina Mwenda ndio anaingia mle wanacheza mle, utakuja kuona sio kina Duchu ndio wanacheza. Maana yake kwamba hakuna thamani katika yale makombe. Sasa huwezi kuwa na timu kubwa yenye wachezaji wadogo, kwa sababu Simba ni kubwa, lakini Simba ina wachezaji wadogo na ina kocha pia mdogo. Cha mwisho, tunapaswa kufanya mabadiliko ya uongozi. Tutafute vijana tuwaweke pale Simba. Tutoe hao wenye fikra za kwamba mimi ndiweka tofali pale. Unajua Simba mpaka sasa hivi inaongozwa kizamani kwamba mimi tofali ndiweka, mtaniambia nini wewe Simba unaijua? Yaani ndio watu ambao sasa hivi tunao pale Simba wanaongoza, ambao wenzetu Yanga wameshatoka huko.
Wana viongozi vijana, wana future. Wanafikiria sana vitu vya mbele. Unajua ukiwa na kijana, kijana ana vurugu vurugu. Hatumii sana hekima kivile sana, huwa anatumia vurugu vurugu katika maisha yake. Unapotumia vurugu vurugu ndo unapopambana kwenda, kwa sababu usitaki kukubali kushindwa. Mzee atakwambia masuala ya hekima. Yeye kijana anafikiria kushinda tu. Kijana anafikiria kupata. Ndio maana unakuta